Ukikuja hapo unasema tu mtu wako, lakini jua Ruto hawezi weka mwenye hawezi mtangaza. Umesikia hiyo? Ya 2029 wacha waendelee kutafuta kazi yao.
Member.
Nitaongea kidogo tu, mi sina maneno ya manyachai ama nani. Chairman ya IEBC, si kama wananchi tunasema mara nataka nani, nataka nani, lakini ujue chairman ya IEBC ndio ule mtu ataamua kenye itafanyika wapi 2027. So huu chairman, wewe ukikuja hapo unasema tu mtu wako, lakini jua Ruto hawezi weka mwenye hawezi mtangaza. Umesikia hiyo? Hapa naye tukikuja tunasema mara mi nataka nani, nataka nani. Ruto ni mjinga aweke mtu mwenye hawezi mtangaza 2027. So kuna vitu zingine hata tukifanya hapa sisi tunatoa tu maoni yetu kama sisi kivivi, sisi kivivi ama sisi kisi, tunatoa tu maoni, tunatoa tu maoni yetu kama sisi venye tuko hapa, lakini uamuzi ya chairman ya IEBC kuna wenye wanakaanga chini na wanaamua tupee huyu. Hizi vitu za election yenye mnaona watu wanakaa chini mara tufanye election, nani anachaguliwa. Hizi ni vitu tu ya kufanya tu wananchi waone nini ilifanyika, election ilifanyika. Lakini kuna ile meeting yenye wakubwa wanakaa. Unajua sisi tunakaa Kenya, lakini kuna wenye Kenya. Wewe jua hivyo. Mimi nakaa Kenya, lakini kuna wenye Kenya wenye wakiamua wanafanya hii leo ifanyike, wenye inafanyika. So chairman ya IEBC, Mr. Speaker, sitaongea mingi kwa chairman ya IEBC. Mwenye ataletwa wache afanye kazi yake, akamaliza kazi yake afanyiwe kenye Chebukati alifanyiwa. So kuna kazi nyingine hata wewe ukienda kutafuta unajiuliza uko na shida gani? Juu tushajua ukifanya hiyo kazi ni 2 years 2 months 27 days ndio ule alimaliza. Chebukati 2 months 2 years 2 months si 25 days. So kuna kazi nyingine ukifanyika jua tu 2 years hiyo ni 2029 2 months, wewe uko wapi? So kuna kazi nyingine hata mtu akitafuta waje atafute kifo yake. So wenye wali apply kifo yao, wenye wameamua kuapply kifo yao ya 2029 wacha waendelee kutafuta kazi yao.
Member, according to you, hey, alafu unapiga makofi. According to you, unaona watu wenye wameapply ni IEBC wana apply kifo.
Kifo. So
Alafu mnafurahia.